Baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie, namtolea mfano tu.
Mtazamaji wa EPlus TV, mimi naitwa Kimaro, kijana wa wazee wenye busara, na leo niko Arusha, Tanzania, Kisongo, na leo niko katika eneo ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Elibariki Lazaro amekuwa akifanya mkutano. Hivi sasa ni wiki ya tatu na amekuwa akifungua watu zaidi, na niliona video ambazo zilikuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuchimbua uchawi katika eneo hili ambalo yeye ametia kambi. Na sisi hii Plus TV hatukuchoka na hatukuchelewa kuweka kambi katika eneo hili ambalo yeye amekuwa akifanya haya yote ambayo umekuwa ukiyaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Kimaro, njoo tuzungumze na mtumishi wa Mungu. Ulikuwa unachimbua uchawi.
Yeah.
Ni eneo lipi hasa ambalo ulichimbua? Ni hapa ama ni nje ya eneo hili?
Kwanza tulichimbua ndani kwenye nyumba ile pale ambayo ni Msauzi Mweusi. Hatua ya pili tulienda tena kutoa kufukua uchawi kwenye ardhi hii hii ya familia hii hii ambayo ni eneo la nyuma kidogo hapo shambani. Ni uchawi ambayo imekuwa ikitesa watu wengi kwa miaka mingi, watu wakawa wanakufa bila sababu na bila watu kujua nini kinachoua watu kila baada ya miezi 6 au 7.
Wewe unapenda kujiita mchungaji au unapenda kujiita nabii?
Ni swali zuri. Kwa kweli ni mchungaji na ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, ni mwimbaji.
Kwa nini hayo yote?
Haya yote ni neema ya Mungu. Kwa kweli huwezi ukaeleza kiuhalisia kibinadamu kwamba kwa nini, lakini ni neema ya Mungu, ni karama ya pekee sana. Ndio.
Kazi yako hapo ni ipi hasa, ni kwenye mambo umeyataja?
Kazi yangu kabisa ni unabii. Ndio.
Je, unabii ni wito kwako?
Unabii ni karama. Sema ni zawadi ambayo Mungu amenipendelea akanipa. Japo ni mchungaji niliyesoma chuo cha Biblia, nimesoma Makomera, nikahitimu, pia nikaenda Dodoma pale Kikuyu, nikasoma chuo cha Biblia na nikafuzu kwa sababu ni wito. Lakini nilipokuwa mchungaji, sauti ya Mungu ikanitokea, ikawa inanionyesha mambo kadha wa kadha kwenye ulimwengu wa roho. Sikutambua Mungu anazungumza nini. Lakini baadaye nikaja nikatambua kwamba ni huduma ya kinabii, kwamba unaweza ukamwambia mtu una tatizo fulani na ikawa ndivyo ilivyo. Ndipo nikagundua kwamba ni huduma ya kinabii ambayo unaweza ukatambua jambo la mtu bila mtu kukueleza jambo lake. Yeah.
Hicho kitu kinatokana na nini hasa, kama una uwezo wa kuona jambo la mtu bila yeye kukwambia kwamba mimi na shida fulani?
Kwamba ni karama ya Mungu, na karama hii kibinadamu huwezi ukaielezea mtu akakuelewa. Au kwa sura nyingine, wakati Mungu anaongea na Nuhu juu ya mambo fulani, ni sauti ya Mungu. Nuhu alisikia sauti, lakini ile sauti hakuna mtu mwingine aliweza kusikia zaidi ya Nuhu ambayo Mungu amezungumza naye. Sasa sisi Mungu anatupa sauti yake juu ya jambo ambalo liliko mbele. Kwa unaweza ukamueleza mtu kwamba kuna jambo baya Mungu amesema liko mbele. Kwa lazima yule mtu akubaliane na wewe kutokana na sauti ya Mungu ili muweze kushirikiana kwa ajili ya kuzuia lile jambo lisitokee.
Nimekuwa mmoja wa watu ambao nimefuatilia sana huduma zako. Na leo natamani utupe ukweli kuhusiana na hili swala kwamba katika maisha yako ya kiutumishi ilikuwaje na ulishawishika vipi kuamua kusema leo nitakuwa mtumishi? Pengine kuna nguvu iliyokuita na hiyo nguvu ilikuja kwa njia gani?
Okay. Au umeuliza swali zuri sana na nitajibu ili swali kulingana pia na mtazamaji anayenitazama wasaa huu na msikilizaji pia ananisikiliza. Nimehamasika sana kufanya kazi ya Mungu, sio mimi. Sio mimi, bali ni yeye aliyonipenda kwanza. Ni Mungu aliyenipenda kwanza, ingalipo mimi sijampenda. Akanichagua yeye nifanye kazi ya Mungu. Sawa sawa na kile kitabu cha Yeremia, anasema kabla haujazaliwa nalikujua, ningalipo tumboni mwa mama yangu alinitakasa. Kwa hiyo Mungu alinijua nikiwa tumboni kwamba nitakuja kuwa mtumishi wake. Nilipozaliwa alinitakasa kwa ajili ya kazi moja tu ya kumtumikia. Kwa hiyo hapo ndipo nikajua kwamba Mungu alikuwa na kusudi ningalipo tumboni mwa mama yangu. Kwa sijajiita mimi wala sijaitwa na watu. Nimeitwa na Mungu ili kutumikia watu wa Mungu, kusudi la Mungu.
Hakuna yoyote yule anayeweza kumwona Yesu uso kwa uso. Kwanza aonekani kwa macho na nyama. Lakini mambo haya tunaongelea habari ya ulimwengu wa roho. Maanake anasema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu usio na miungu mingine. Sasa tunakuja kwenye maswali yako kwamba anaposema mimi ni Bwana Mungu wako usio na miungu mingine, ni uhalisia kabisa kwamba kuna Mungu na kuna miungu. Lakini unabii sio kazi. Unabii sio lazima mtu aamini, lakini lazima unabii iwepo, na kitakachothibitisha unabii kwamba ni kweli, kile utakachotamka itakapotokea, ndipo jamii unayohudumia ama jamii iliyokuzunguka wataamini kulingana na yale yaliyotokea baada ya nabii kusema jambo. Wanaweza wasiamini hilo jambo, lakini likitokea linathibitisha lile ambalo limetamkwa na nabii kwamba ni right kabisa.
Nimepata mwanga sasa kile ambacho nilikuwa nakusudia kukipata.
Yeah. Yeah.
Kwamba jambo zima ambalo unaweza ukalifanya linaweza likamfikia muumini wako na akareceive na akakubali kile ambacho ulitabiri.
Yeah.
Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa na mahusiano mapana na jamii na ndio maana unakubali kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Swali langu ni kwamba katika huduma yako yote tangu umeanza, hujawahi kuvutana na mtu yeyote kwenye jamii au hujawahi kuvutana na muumini yeyote au ipoje?
Asante mwandishi wa habari. Kuvutana ni muhimu na ipingiki kwa mwenye wito ama kwa mtumishi awaye yote aliyeitwa na Mungu. Kuvutana kuko hivi kwa sababu tuko duniani na hatujakamilika, japo ni watumishi wa Mungu, ni wanadamu ambao tuko chini ya jua, na makwazo hayana budi kuwepo. Yapo kwa waumini wetu, yapo pia kwenye jamii, kwa sababu sio kila mtu anayeamini kile unachokifanya, sio kila mtu anakubaliana na kile unachokifanya. Lazima upinzani itatokea, na upinzani ikitokea ni sehemu ya kipimo cha imani cha mtumishi yule, na ni sehemu pia ya mavutano, kwa sababu hakuna mtumishi anayekubali pia kuvutwa kwenye kazi ya Mungu. Lazima tu corrupt, lazima tujaribu kujitetea, kujisimamia kwamba jambo hili hatukubaliani nalo.
Kila mtu huwa ana mtu wake ambaye anamtazama kwenye kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Wewe ni mtumishi gani hasa unamtazama na unatamani kuwa kama yeye?
Cha kwanza namtazama Mungu. Cha kwanza namtazama, kwa sababu leo nikimtazama mfano watumishi maarufu, acha nimsemee baba yetu nabii mkuu GeorDavie, namtolea mfano tu kwa sababu ni nabii ambaye amekuwa na sifa nzuri sana Tanzania na nje ya Tanzania na kila mahali, na sio namfagilia ili nipate kiki, maana unaweza kusema kamfagilia nabii mkuu ili pengine anataka kiki au pengine labda kuna jambo anatazamia kwake. Hapana, pia ikitokea akanimind au akanipenda kunipa jambo, lazima usiliache mwanangu. Lazima, maana utavuka kupitia mtu aliyevuka. Kwanza lazima ujifunze kwa aliyoshinda. Huwezi kujifunza au kushinda kwa aliyeshindwa.
Kwa maana hiyo unatuambia kwamba GeorDavie ni mmoja wa watu ambao unaona kwamba kazi zake zinakubariki na pengine ungetamani kufanya kama yeye.
Yeah. Ndio.
Nafasi hii hapa sasa ukapewa nafasi ya kuzungumza na GeorDavie, ni kitu gani ungemwambia?
Ningemwambia tu nabii mkuu kwanza, hongera kwa kazi unazofanya, kwa huduma unayofanya kwenye jamii, unafungua watu na tunakukubali pia, nikiwa na mimi miongoni mwa mwana wa manabii, mtoto nabii Elibariki Lazaro. Ningemwambia tu nabii, pengine clip inaweza kukufikia, nipe support yako kwenye kazi ya Mungu. Naweza kumwambia kabisa mkuu, utakaponiona nipe support nifanye kazi ya Mungu. Naweza kunisupport za kazi ya Mungu isonge mbele, pengine naweza kunijengea madhabahu. Sihitaji magari, nahitaji kazi ya Mungu isonge mbele. Akiniwezesha pia kwenye madhabahu, kanisa likue, kanisa la Revival Evangelist ambao ni kituo changu niliyofungua. Nitashukuru Mungu. Nitashukuru Mungu.
Ukiwatazama manabii wengine wote, kuna nabii gani ambaye huduma yake wewe binafsi haikupendezi? Na kama itakuwa haikupendezi utupe sababu.
Okay.
Yeah.
Asante, najua pia waandishi wa habari wana masuala ya mitego. Kwa hiyo lazima pia uwe makini sana kujibu maswali. Kwa kweli sina nabii yoyote ambayo kazi anayofanya hainipendezi, kwa sababu sijamuita mimi wala sijui agano alio nayo kwenye kazi ya Mungu. Mwenye judgment ya watumishi wa Mungu wao manabii na mitume na wachungaji, mwenye judgment ni Mungu siku ya mwisho. Awe anapotosha jamii, sina judgment hiyo, ila mwenye judgment ni Mungu. Ila ninachojua watumishi wa Mungu tumeitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Yeah.
Asante sana mtazamaji wa EPlus TV, naendelea kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Elibariki Lazaro, ambapo siku ya leo tumekuja mpaka Kisongo, Arusha ni Tanzania hapa, ambapo tunazungumza naye kuhusiana na masuala mengi zaidi kuhusiana na huduma ambaye yeye anaifanya. Na siku ya leo nafikiri ni wiki ya tatu eh?
Yeah.
Kuanzia umeanza mkutano huu mkubwa kabisa wa Injili. Tutazungumza na tutaendelea kuzungumza naye mtazamaji. Kwa hiyo tafadhali kabisa endelea kufurahia kile ambacho tutakizungumza hapa na mtumishi wa Mungu. Nilianza kukuuliza swali kwamba hivi sasa ukapewa nafasi ya kufanya kitu chochote kwenye huduma ya mtumishi yoyote hapa nchini Tanzania, ungeanza na huduma ya nani kufanya kitu au kuongeza kitu?
Kumbuka huwezi ongeza kitu kama una kitu. Lazima uwe na kitu ili uweze kuongeza kitu, na hauwezi kutoa kitu ingalipo una kitu. Mimi ningeanza na nabii tu na huduma ya nabii mkuu GeorDavie.
Ungefanya nini kwa nabii mkuu GeorDavie?
Kwanza namwombea. Yeah. Cha zaidi nilicho nacho au nikifanya kitu ni kumwombea Mungu zaidi. Yeah.
Unafikiri kwamba wakati watu wengi wanaamini kuna neno kihama, tuna nyakati za mwisho, unaamini kwamba kuna hicho kitu?
Nyakati za mwisho zipo na zipoje? Nyakati za mwisho ni pale mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ifikapo majira ya kutwaliwa duniani na kurudi mbinguni au nyumbani kwa baba yake ambapo ndipo pana makao. Naamini hapo ndipo nyakati ya mwisho imefika kwa mwanadamu yule ambao tayari hatuko naye tena duniani. Mfano leo mimi nikatoweka duniani, maana wakati wangu au nyakati yangu ya mwisho kuwepo chini ya jua imenikuta mimi. Kwa hiyo siwezi kuelezea nyakati za mwisho kiundani kwamba ikoje, ila naamini pale mwanadamu atakaponyakuliwa, hapo ndipo nyakati za mwisho imemfikia.
Kuna watu wa karibu na mtumishi wa Mungu Nabii Elibariki Lazaro, unaweza kuwataja kwa majina angalau wawili watatu, watu ambao ni wa karibu sana ya nabii wa Mungu?
Kwanza wa kwanza kabisa ambaye naweza nikamtaja wa kwanza katika maisha yangu ni Nabii Imani. Wa kwanza ni huyo, na mtu wa pili kabisa au watu wa pili yuko Nabii Petro Jafet Israeli ambao ni mtu wa karibu katika maisha yangu katika huduma. Pia watu wengine ni jamii kwa ujumla iliyonizunguka au ninayewahudumia.
Okay, sawa. Hawa ambao umewataja ni watu watatu ambao wewe kwako nafikiri ni watu ambao unaweza ukafanya nao huduma, pengine walikubariki, ndio maana ukafanikisha kile ambacho unakifanya hivi sasa. Tuambie wakati wa kiama tukiwatazama ni watu ambao wataingia mbinguni ama na wenyewe watajumuika na wenye dhambi?
Oh. Okay. Wacha tuangalie wakati wa kiama, watu waovu hawatajumuika na watakatifu kuingia mbinguni. Mfano wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa ndio kiama yao. Wakati wanaambiwa watengeneze mambo yao, walikaidi watumishi wa Mungu, walikaidi manabii, walipuuza mitume, walikaidi wachungaji. Walipokaidi kiama ikafika kuangamia kwa moto. Sidhani kama wale watu walioangamizwa kwa moto kwa hasira ya Mungu walienda.